Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, baada ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, kuna mambo yasiyo ya kawaida ambayo yameanza kutokea ndani ya ODM na vile ambavyo viongozi wa ODM wanaendelea kufanya kazi na broad based government. Ni kama baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga, uaminifu umepotea ndani ya broad based government. Wakati ODM inaendelea kusherehekea miaka 20 kule jijini Mombasa, wakati William Samoei Ruto alifika kule katika ile ODM Founders Dinner, kuna mambo yasiyo ya kawaida ambayo yaliweza kutokea, hasa wakati ulifika wa kukata ile keki. Party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga, yeye hakuikula ile keki ambayo alipatiwa na William Samoei Ruto. Na kama hiyo haijatosha watazamaji wangu, bado Oburu Odinga wakati ilifikia mahali ya kukunywa kinywaji akiwa karibu na William Samoei Ruto, pia vile vile hakukunywa kile kinywaji. Haijulikani yalikuwa ni maji, haijulikani ilikuwa ni kinywaji gani, lakini yeye hakunywa kile kinywaji. Na baada ya hilo tukio, watazamaji wangu, kuna maswali mengi ambayo yameanza kuibuka hapa nchini Kenya kwa supporters wa ODM kuhusiana na hii broad based government. Mbona mambo yasiyo ya kawaida yameanza kutokea? Mbona Oburu Odinga hataki kuonekana kula kitu chochote karibu na William Samoei Ruto? Kwani ni nini ambacho anaogopa? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na haya matukio ambayo yalitokea kule jijini Mombasa, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kule jijini Mombasa kuna matukio yasiyo ya kawaida ambayo yalitokea karibu na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alikumbana na mambo ya aibu. William Samoei Ruto chakula chake kilikataliwa na party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Kitu cha kwanza, wakati alimkatia keki, Oburu Odinga akaitema na akaitupa. Wakati walikuwa wanakunywa maji pia vile vile Oburu Odinga, ukiangalia katika hiyo video mtazamaji wangu, unaona kabisa yeye hakunywa yale maji. William Samoei Ruto ndiye alikunywa maji yake. Oburu Odinga alipretend, alijifanya tu ni kama anakunywa yale maji, lakini yeye hakuyakunywa, aliyarudisha vile vile tu ambavyo yalikuwa. Na sasa maswali yanaibuka, mbona Oburu Odinga anaogopa hivi? Mbona ana behave hivi mbele ya mtu ambaye ametengeneza broad based government na yeye? Kwani hamwamini tena akimpatia kitu cha kukula, ama hamwamini tena wakati ako karibu na yeye wanafanya hizi sherehe za ODM? Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza baadhi ya maoni ya wananchi wakizungumzia kuhusiana na ili tukio ambalo lilitokea kule jijini Mombasa baada ya Oburu Odinga kukataa keki na pia kukataa maji ambayo alikuwa anakunywa akiwa pamoja na William Samoei Ruto. Wananchi wako na maoni tofauti, wakimwambia Oburu Odinga anastahili kuishi vizuri, kuishi akiwa mwangalifu sana na hii broad based government baada ya kifo cha ndugu yake Raila Amolo Odinga. Kabla sijakuwekea hizi video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
At ODM Founders Dinner 20 muliona tu vizuri Oburu Odinga alipatiwa cake na President William Ruto na akatema. Na kwa hii video before apatiwe cake na President William Ruto, Winnie Odinga alikuwa amemnong'onezea kitu kwa masikio. Ndio akapatiwa ile cake. Akapatiwa ile cake, akahold hivi na meno na akatema. Ikafika wakati yenye Winnie Odinga alikuwa anapatiwa cake sasa. Yeye hakukubali kupatiwa ile cake na the same same spoon yenye President William Ruto alikuwa anapatia nao cake. Yeye alichukua spoon yake ndio akadunga cake peke yake. Yeye pia kudunga ile cake akajifanya hivi anaweka kwa mdomo na akaweka chini. So this will show you enough what this government is. If you need us to explain, what do you need us to explain what this government is? Kama wewe bado ni Mjaluo na uko hapo unaimba two term, two term, two term, sianda ngech bana. Wewe inafaa ufungue akili kabisa. Sisi bora Babu Owino na Edwin Sifuna hawakukula hiyo cake, we are very happy. Hao wengine nao waendelee tu kukula hiyo cake.
Wanazungumza sana, watu wanaongea mambo mengi sana kutaka kugawanyisha. Mimi nataka niwaambie wale ambao wanaona kuwa wao ni wazungumzaji bora sana kushinda wenzao, sisi wa Pwani tumeweka macho tunaangalia, na hatuwezi kupigwa visukusuku ndani ya ODM. Lazima na wao wampe heshima Hassan Ali Joho, wajue Hassan Ali Joho alipigania hichi chama.
Hassan Joho, mwanenu si mwanenu? Leo tutasikia raha mtu akimpiga vita. Sisi tunamwambia Sifuna, wewe kama hutaki kukaa kwa chama, wewe shika njia uende, lakini huwezi kututoa sisi ndani ya chama. Wapwani tutakaa na chama cha ODM. Tumeelewana? Na mimi nasema niko nyuma ya Hassan Joho, niko nyuma ndugu yangu Abdulswamad Sharif Nassir, niko nyuma dada yangu Gladys Wanga, na sote tuko ndani ya broad-based government nyuma ya William Samoei Ruto. Asante sana.
Kwa sababu wengine wetu tumekuzwa kwa hii chama tangu tuanze siasa, hakuna mahali ingine yote tutaenda. Kwa hivyo tutakitetea chama hichi na tutahakikisha kwamba kimesimama imara. Ya pili ni kutuambia kwamba baba alisema tuende Canaan. Baba hakusema tuende kwa street. Canaan hakuna street. Canaan ni kuwa
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujisikizia, hayo tu ni baadhi ya maoni ya wananchi wakizungumzia kuhusiana na hilo tukio, vile ambavyo Oburu Odinga alikataa keki, alikatiwa keki na William Samoei Ruto akaiweka kwa mdomo, lakini akaitupa mara hiyo hiyo. Pia kinywaji, unaona hayo maji yeye hakunywa kabisa, na sasa hatujui ni kwa nini inatokea hivi, kwa sababu kamera zilikuwa pale, Oburu Odinga alikuwa anaonekana na kila mtu, alikataa kabisa kukula kitu chochote kutoka kwa William Samoei Ruto. Mbona anaogopa kitu chochote ambacho anapewa na William Samoei Ruto? Kwa nini amuamini na ni kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu kwanza alikataa ile keki. Tulifikiria kwamba pengine Oburu Odinga yeye hakuli vitu vya sukari, hakulagi keki, lakini sasa hapa kwa maji sidhani kama kuna mtu yoyote hapa duniani ambaye hakunywangi maji. Sasa kwa Oburu Odinga imeleta maswali mengi, alikataa keki akakataa tena maji. Unajua ile ya keki hata Wakenya hawangeongea sana kwa sababu pengine kwa sababu ya sababu zake za kiafya hawezi akakula keki ama sukari. Lakini sasa hapa kwa maji, hapo sasa ndio watazamaji wangu wananchi wamejawa na mafikra mengine, wamekuwa na mawazo mengine, mbona Oburu Odinga anakataa maji akikunywa maji na William Samoei Ruto? Kabisa hakula chochote. Na wale viongozi wengine wa ODM wao walisherehekea wakakula keki, wakakula pamoja na William Samoei Ruto, lakini party leader wa ODM huyo watazamaji wangu anaonekana kuna mambo yake ambayo anayajua. Ukiona inafikia mahali hataki kula chochote kutoka kwa William Samoei Ruto, hataki hata kinywaji. Haya ni mambo ambayo watazamaji wangu hayajawahi kutokea kwenye kamera, lakini sasa hapa kwa hii broad based government yameanza kujitokeza hadharani, na hii inamaanisha kwamba kuna jambo fiche ambalo limefichwa hapa ndani ya ODM na hii broad based government baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga. Uaminifu unaonekana umepotea kabisa, mpaka hata ndugu yake Raila Amolo Odinga huyu Oburu Odinga alipochukua usukani, unaona ana imani kabisa na hii serikali ya Kenya Kwanza baada ya kifo cha ndugu yake. Watazamaji, nakomea hapo, lakini hebu niachieni maoni yenu hapo kuhusiana na vile ambavyo unaona huyu Oburu Odinga ameanza kuwa mwangalifu na hii broad based government, na hasa William Samoei Ruto vile ambavyo alikataa keki alipoipewa akatupa, pia vile vile akaekewa maji hakuyakunywa, aliyaeka tu kwa mdomo akajifanya anakunywa lakini hakuyakunywa. Maoni yako ni gani wewe mtazamaji wangu? Unaona ni nini ambacho kinaweza kuwa kinamfanya Oburu Odinga akatae kabisa kula vyakula ama kinywaji karibu na William Samoei Ruto, ili hali wale viongozi wengine wanaonekana tu wao kusherekea na kula pamoja na William Samoei Ruto? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.